غرباء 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 ولغير الله لا نحمي الجبال، غرباء وارتضيناها شعارا للحياة، غرباء ولغير الله لا نحمي الجبال.
Tuba lilghuraba, tuba lilghuraba, tuba lilghuraba. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowaambia wanafunzi wake na masahaba zake, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Tambueni kwamba huu Uislamu ulianza ukiwa mgeni. Tauhidi kilikuwa ni kitu cha ajabu, mpaka Makuraishi wakawa wanasema aja'ala al-alihata ilahan wahida, hivi Muhammad anataka tuache kuwaomba miungu kadhaa tuliyokuwa tunawaomba, tumuombe Mungu mmoja? Hakika hili ni jambo la ajabu. Lakini vile vile walioshikamana na tauhid kanu ghuraba, walikuwa wanaonekana ni watu wa ajabu, walikuwa wanaonekana ni wageni. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akazungumza maneno ya kuwashajiisha wale ambao walianza katika Uislamu wakiwa ni wageni, lakini vile vile maneno ya kuwashajiisha wale ambao wataishi zama ambazo Uislamu utaonekana ni kitu kigeni, kwani zama hizo pia alizitabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, wasayaudu ghariban kama bada, na Uislamu utarudi kuwa mgeni kama vile ulivyoanza ukiwa mgeni. Naishu fi zamanin asbaha alislamu fihi ghariban walmuslimuna fihi ghuraba, tunaishi katika zama ambazo kweli Uislamu umekuwa ni kitu cha ajabu na Waislamu wamekuwa ni wageni kwa maadili yao, kwa tabia zao, kwa miamala yao. Watu wanawaona ni ummatun mutakhallifa, ni umma ambao uko nyuma, ni umma ambao umepitwa na muda, ni umma ambao maadili yake si maadili ya kisasa. Katika hali kama hii, Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema tuba lilghuraba, furaha, hongera, pepo wanastahiki kuingia wale ambao wataonekana ni wageni kwa kushikamana na dini ya Allah azza wa jalla. Masahaba akamuuliza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya Rasul Allah, man humul ghuraba, ewe Mtume wa Allah, hawa ghuraba ni watu gani? Faqala alayhi salatu wassalam, hum alladhina yasluhuna idha fasada an-nas. Alghuraba ni wale ambao watatengemaa wakati ambao watu wameharibika. Hili ni jibu la kwanza, limebeba sifa yao ya kwanza. Alladhina yasluhuna idha fasada an-nas, ni wale ambao watu wakipinda wao wananyooka, watu wakitoka katika dini wao wanashikamana na dini, watu wakiingia katika bid'a wao wanaendelea kuzing'ang'ania sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini jibu la pili linaloeleza sifa ya pili, humu alladhina yuslihuna ma afsada an-nas. Alghuraba ni wale ambao wanayatengeneza, wanayarekebisha yale ambayo yameharibiwa na wengine katika mambo ya dini.